Pili, nilikuja kwa ajili ya tatizo la mtoto wangu alikuwa anaumwa, nahisi mnamkumbuka.
Ndio.
Siku ya Jumapili nilikuja nikakaa pale mwisho, nikamwambia Mungu, naomba unipe ndoa.
Ndio. Ndio.
Haijapita mume wangu amerudi kazini, tumefunga ndoa siku ya Jumapili.
Kala masotolobosaya. Karibu sijasikia vizuri. Mume wako yuko wapi?
Yuko pale.
Jamani, mwanaume mmekalia nini? Kimbia haraka, kimbia haraka. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wewe ambao upigi makofi una wivu, na uondoe wivu. Ongeza, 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 hajafika bado. Ongeza, ongeza. Unapokea na wewe neema ya ndoa. Unapokea. Jamani, ndoa ni vita. Ukipokea ni neema.
Kuna siku tulikuja hapa, tukaja kumwambia mama tunaenda kufunga ndoa. Akasema Mungu atawainulia watu sahihi. Lakini tulipotoka hapa tunaenda nyumbani, huyo akawa ananiuliza watu sahihi ni wapi?
Ehe.
Nikamwambia kama mtoto alipona hata elimu ndogo tu, Mungu anaweza akafanya.
Ehe.
Kwenye sherehe tulikuwa tumepanga tuna milioni 1 tu. Ilikuwa ni sherehe ya kwenda kanisani na kurudi.
Ehe.
Lakini Mungu aliinua watu, tumefanya sherehe kubwa, hakuna ugomvi.
Ukumbini. Aya, ya, ya, ya. Aya, ya, ya, ya. Mungu akuinulie watu sahihi wakukuvushe mahali katika jina la Yesu.
Basi hivyo
Nataka tujue ni kweli amefunga ndoa. Hebu mpe maiki na atusalimie na aseme ni nani. Naona anatuonyesha macho. Hebu sema kidogo, unaitwa nani? Karibu sana. Mimi nilipokea mtoto akiwa mahututi, leo nimepokea na baba yake. Aliyekuja ni mama yake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Leonardo, huyo ni mke wangu.
Ndio. Ndio.
Kweli nilikata tamaa, nikajua kama hii ndoa itafunga, lakini nilipokuja hapa kwa mama akaniombea, akasema mtoto wangu ndoa utafunga, tena ndoa utafunga, ndoa kubwa.
Hebu atusaidie kidogo. Mmeishi muda gani mpaka sasa mkachukua hatua
Tumeishi miaka 4,
kwenye ndoa isiyojulikana?
kwenye ndoa isiyojulikana. Na tulipokaa miaka 4, tulipopata mtoto wangu wa pili, mimi sikuwepo.
Ndio.
Mambo yanaendelea, mimi sijui.
Ndio.
Mama analalamika mtoto anaumwa, na nikamwambia peleka hospitalini. Hospitalini akaenda, hamna tumia tumbo, hamna ugonjwa.
Hamna ugonjwa.
Sasa niko porini, sijui chochote. Ndio akasema ngoja niende huko kwa mama aje angalie, ampe mponyaji.
Ndio.
Basi mtoto wangu yule pale akapona.
Yuko wapi rafiki yangu?
Ule
Umlete sasa. Unamng'ang'ania wa nini? Leta. Aliyefungua milango. Unajua kuna mtu anakuonyesha njia. Mtoto anaweza akakuja kuwa njia ili kufikia na hatima yako. Oh, kamanda wa Yesu. Alikuwa amelala. Mtoto ni huyu hapo.
ndio.
Ndio. Walipomleta ikawaje? Tunarudisha huku. Aliyemleta.
tulimleta mtoto, tulilazwa, wakasema huyu mtoto anapata kama ugonjwa wa kisukari.
Kisukari.
Ndio
Jamani, unasikia shetani alivyo mbaya? Mtoto mchanga anapata sukari.
wakasema akipata sukari atakuwa atapata degedege. Nikashtuka sana. Alikuwa analia, yaani hajawahi kufurahia hata siku moja. Siku moja nikampigia wifi yangu simu, nikamwambia ulinieleza habari siku moja tulikuwa kwenye msiba,
Wifi yake yuko wapi jamani?
Mama Nora.
Riziki, mtumishi Riziki, okay. Leo amepata mwaliko. Kuna mahali ameenda kuhudumia, okay. Jamani, washuhudie watu.
Akaja nikampigia simu. Akaniambia wewe njoo. Na mimi sikujali, saa hiyo hiyo nikaja. Nahisi mliona hali yake. Alikuwa wa kijivu.
Alikuwa wa kijivu. Jamani, kuna wengine anazaliwa anakuwa wa buluu mwili mzima.
Lakini siku ya kwanza kufika tu hapa alivyoombewa, mpaka leo hajawahi kuumwa wala kurudi hospitali.
Wala kurudi hospitali, sukari inaisha, degedege hakuna, mtoto ni mzima. Ongeza makofi kanisa. Okay, tumeelewa.
Kwa hivi sasa napenda nimwimbie Mungu wimbo mmoja tu, sitachukua dakika nyingi.
Ah, kumbe ni mwimbaji.
Hapana.
Umeusikia.
Ni toka nimeamka asubuhi huu wimbo umeniingia, nikasema unanisumbua, nikasema acha niimbe.
Unakusumbua. Wow, Roho Mtakatifu.
Japo sio mwimbaji mzuri, lakini acha niimbe.
Hiyo hiyo namba 10.
Niseme nini Bwana?
Ah, msaidie
Niseme nini Bwana?
Atapigi makofi.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Nyumba umenipa wewe, ndoa umenipa wewe, niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Amina. Nilimwahidi Mungu akinivusha kwenye ndoa salama nitatoa tofali 100, jana nimekabidhi.
Mwambie jirani yako, leo umekuja na tofali lako moja. Umekumbuka ahadi? Nilikwambia tofali moja shilingi ngapi? 2000. Kwa hiyo unahitaji tofali